Actually niliamua kuvaa jumpsuit ya kwa sababu nikivaa jumpsuit nakuwaga comfortable zaidi, na nilihitaji kuwa comfortable sana katika hii show.
Okay, bado nina hype zile kwa sababu nilipata nafasi ya kipekee kabisa kuhudhuria show Bab Kubwa. Nikiongelea Bab Kubwa tunamaanisha mziki mzuri, mandhari mazuri. Ukiongelea red carpet ndio ilikuwa si mchezo mchezo. You already know kwamba unaangalia Storm TV show na in front of your screen si mwingine bali ni Lilian Masuka. Tunajua kabisa for the past few weeks hapa ndani tumekuwa tukiongelea kitu kimoja tu, na hii si ingine bali ni Mapenzi Mubashara campaign ambayo ilienda kuhitimishwa na ile event ya Nandy na Aslay pamoja na marafiki zao. As always, tukikaa Storm na mimi na my crew, yes, you've seen my soldiers around me. We are here to speak about fashion. Namaanisha lile swala zima la fashion police linakuwa under control. Nani alivaa nini? Kitu gani kinabidi kibadilike? Nani alipendeza? Nani alienda kusindikiza wenzake? Vipi kuhusu vile vigelegele? Kuna mtu pale nyuma alinidokeza kwamba kulikuwa kuna mambo ya dada huyo anaolewa. Ukitaka kujua ni nani alikuwa too much makeup. Nasikia siku hizi lazima uhakikishe kwamba nguo na nywele zako zinaenda rangi moja. Lakini before hatujaenda kuzungumzia, mimi na my panelist kwamba watu gani wanabidi wabadilike kidogo likija swala zima la fashion kwenye hivi events Tanzania, vitu gani vinabidi viongezwe zaidi. Kuna some few incidences ambazo zilitokea kwamba tulikutana na watu kama vile Gea Habib, Husna Abdul, Dogo Janja, Madi Ali ambao all almanusra wanasema walitaka kupasua kamera. Ukitaka kujua ilikuwaje, Director Sikos, hebu waonyeshe kidogo pale ilikuwaje Dogo Janja alivyoambiwa kwamba kavaa kama mwanakwaya wa nini wa Upendo Group ilivyokuwa.
So lazima uvaje kama hivi vipi?
Ki gentleman. Hivi kama unaimba kwaya Upendo Group hivi la ndo wanavaga hivi mara nyingi.
Hivi ni kweli wanasema kwamba siku hizi kimjini mjini au ukiwa dada wa mjini ni lazima uwe na nguo mpya ili uweze kwenda kwenye shughuli? Gea Habib alikuwa na majibu yake ya kutosha kabisa.
Ni kweli da huwa anachosema kwamba huwezi kutoka bila wanja na lip shine?
Ni kweli mwanamke mapambo bibi. Mwanamke kujipodoa. Habari ndio hiyo.
Okay, I told you tutakuwa na fashion police kuangalia kwamba wrap up nzima ya event ilivyokuwa, na nimekuambia kwamba nitakuwa na Martin Kadinda ambaye ni mbunifu, tunaweza tukasema mhenga. I don't want to use that word, lakini ni legendary. Watu wengi wamekuwa wakimuita like ni fashion gem kwa sababu amekuwa katika fashion industry kwa muda mrefu. Tumeona kazi zake kwa wasanii mbalimbali, kwa watu wa kawaida and furthermore. Lakini pia kwa upande wangu wa kulia nipo na Juju Nyaki. Tunamjua kabisa huyu ni stylist ambaye amekuwa akifanya vizuri hapa Tanzania right now, na kazi zake tumekuwa tumeziona kwa watu tofauti tofauti, tukimwangalia Vanessa Marianne au Mimi Mars, tukiongelea Lulu Diva, Maua Sama na wengine kibao. Na leo mimi nitashirikiana nao kukupatia wewe wrap up, yani kukwambia nini kinatakiwa kifanyike, kibadilike, walionaje event.
Mapambo yalikuwaje? Na vitu kama hivyo. Don't forget, it's your one and only Lilian Masuka. You can call me Mrs. Storm. Martin, Juju, karibuni.
Naam.
Nimeshawatambulisha lakini ningependa pia nyie mtumie nafasi hii kujitambulisha tena na tena. Tukianza na Juju.
Naitwa Johari, watu wengi wamezoea kuniita Juju Style. Nimefanya kazi na watu wengi wakiwemo maartist wakubwa hapa Tanzania, akiwepo Vanessa, Mimi Mars, Lulu Diva, Nandy pia ambaye nadhani pia leo tutamuongelea pia kwenye show yake iliyofanyika juzi na wengine wengi.
Naitwa Martin Kadinda, ni mbunifu bora wa mavazi ya kiume Tanzania, the one and only leading male designer wa Tanzania. Nimefanya kazi na wasanii wengi na sio wasanii, tuna watu mbalimbali, na nadhani kikubwa katika tunachotaka kufanya siku ya leo ni kuweza kupigana msasa pale unapokuwa tumekosea, na pale unapokuwa umefanya vizuri napenda kupongezwa, kwa sababu sidhani kama unatoka nyumbani kabisa makeup nzuri, umevaa vizuri, afu mwisho wa siku unashindwa hata kuambiwa kama ulipendeza. Lakini kama uliboronga ukawa ukijua kabisa these girls, they are here for you.
Okay, huyu ni Martin ambaye amekwambia alihakikisha kabisa akikupatia caps au akitumia herufi kubwa, mbunifu bora. Anyways, that's not the case. Martin, umekuwa ukipita katika events nyingi, same with you Johari, na nafikiri mmekuwa mkipata experience za hapa na pale. Kwanza wewe kabisa tuanze ulivyokuwa ukisikia matangazo, ukisikia promotion za usiku wa Nandy na Aslay pamoja na marafiki zao, tukikwambia kwamba kutakuwa na red carpet, matata, harufu nzuri za upepo wa bahari. What was your picture? Picture yako kichwani ilikuwa ni nini?
I think kuna nilishashiriki event ya kwanza ilifanyika ambayo ilikuwa ni Love Melody and Lights.
And lights, yes.
Kwa hiyo wakati nasikia mapenzi mbashara, I thought of the same feel, the same crowd, the same style, trend, guests.
Yeah.
Lakini baada ya kuona sikufanikiwa kufika kwenye event, nimeona kuna tofauti ya hizi event mbili, maybe kutokana na location kubadilika, or maybe crowd za wasanii hawa ni tofauti na crowd za wasanii wale wengine waliofanya show mara ya kwanza. Kwa hiyo it was a show.
It was a show.
Yeah.
Wewe ulifanikiwa kuwa kwenye show, na kama mtu anaangalia screen yake right now, una uhakika kabisa unamwona huyu ndo Johari akipita kwenye ile red carpet yetu. Experience yako ya show kwa ujumla ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi naweza nikaelezea kwamba nimeona vitu ambavyo naweza nikasema ni kwamba nimeona mabadiliko ukilinganisha na show ambazo nyingine zote. So ukisema kwamba ni mabadiliko makubwa, bado tunaendelea kustruggle tufikie ile lengo, kwa sababu naamini kuna nchi tu hapa za Afrika ikiwemo Nigeria, Kenya, kuna events kubwa kama hizi, lakini nadhani kuna vitu vingi nadhani wenzetu wanaviangalia kwa ukaribu zaidi, kwa kuna utofauti ya naweza nikasema kwamba red carpet za kwetu na za wenzetu, lakini so far so good, tumejitahidi though hatujafika lile lengo tunalotaka tufike, na ndio maana tupo hapa, tunataka kurekebisha baadhi ya vitu tu ambavyo nadhani tukikamilisha tutafika level za wenzetu.
Najua utakuwa unajiuliza kwa sababu gani haujamuona Mrs. Storm kwenye red carpet. Nilikuwa niko nahakikisha kwamba nakupikia hii show unayoiona leo mbele ya screen yako. Ulimwona Johari, si ndio, kwenye red carpet?
Yes.
Red carpet tumezoea kuona watu wakipita na michuchumio ya hapa na pale. Before tujaenda kuangalia wale watu man of the show, namaanisha tukianza Aslay na Nandy, kwa sababu tuko na huyu hapa. Look, kwa nini ulivaa vile na wewe ulionaje ile style yake?
She should say it before sijaongea.
Yeah, yes.
Okay, first of all, niliona ni event ambayo imefanyika mazingira ambayo ya ufukweni. Kwa hiyo na mara nyingi sehemu sio kwamba ni mara ya kwanza nimeshai kuja, ni mara kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo nitegemea hiyo sehemu itakuwa ni ya michanga, kutokana na pia na theme ya event nikaona pamoja kwamba na event kwamba watu ningetegemea wavae maviatu marefu, nikaamua kubadilisha ile theme kwamba si lazima kwamba mazingira fulani ya bichi unaweza ukavaa kiatu kirefu. Nikaona no, mimi naweza nikaja pamoja na theme kwamba ya naweza kusema watu walikuwa all the way dress up classic, lakini mimi nikaamua kusema okay, nitavaa classic lakini mimi nitatrendisha viatu vyangu vya chini ambavyo ndio nilivyotokelezea on that day.
Classic night. Yeah. Martin.
I think when it comes to event kama hizi, stylist anatakiwa kuwa out of her comfortable zone because she tried her level best to be different. Yani alivyoingia kwenye red carpet, she was comfortable, like you can see the clip alivyojiachia, kwa sababu cha kwanza when it comes to fashion lazima uwe comfortable. It's not about kwa sababu Martin kasema hapa ulikosea au Johari ambapo ulikosea basi unatakiwa uchange to something ambacho hujawahi kukivaa. Unajua?
Yeah.
I love the fact kwamba the coordination of color was beautiful. Like she was very modern, classy, and alikuwa ame tone down the drama, and alikuwa amekaa in a way kwamba you know what, I'm here to have fun, which was very nice.
Mara nyingi watu wanasema man of the show, lakini kwa hii usiku ulikuwa ni usiku wa Nandy, Aslay na marafiki. So directly naona tuende kumwangalia Nandy na Aslay, ambapo basically tunaona kwamba walikuwa kama wana almost mavazi manne matano ambao walipita nao kwenye red carpet. Tukianza na Nandy, alianza kupita na hii gauni nyeupe ambayo ilikuwa ni high low, then na mavazi mengine ambayo alipita. Nyie kama tuanze kabisa kwenye kurate vazi la red carpet, kuanzia makeup, gauni, viatu. Tukianza na Jojo kabla tujaenda kwa Martin, ulikuwa unampa ngapi Nandy na kwa sababu gani?
Mimi naweza nikasema nilikuwa nampa 80.
Yeah.
Na hiyo 80 yangu ni kwamba kiukweli vazi alikuwa amevaa on that day, the dress was perfect. I really love it. Yani ilikuwa ni nzuri sana. But nadhani sehemu alioniangusha ni ilikuwa kwenye viatu, zile shoes ambazo zilikuwa ziko open shoes, anaita sijui pom pom shoes. Nilikuwa naona kwamba kile kiatu na zile colors za kiatu na dress zilikuwa hazishabihiani kabisa.
Oh.
But ukija juu makeup, not so sure, siko vizuri sana, but nitegemea pia kuona makeup ambayo ilikuwa iko imepoa, naweza nikasema labda naweza nikatumia neno la kupoa. Sikuvutiwa sana na ile makeup, japo niliona mwenyewe alijaribu labda kumeshisha the lipstick na shoes, but kila kitu kilikuwa, mimi nadhani upande wangu niliona ni
Mbona kama hiyo kwa maelekezo hayo mimi naona kama inaenda kama 40 hivi. Anyways, Martin tu.
si 40 kwa kweli.
Yeah.
Nadhani nina tatizo moja kwenye akili yangu.
Yeah.
Naumia wanaomzunguka, I think Nandy au ye mwenyewe, she doesn't want to accept she's a grown lady. She's not a girl anymore.
Yeah.
When I see Nandy, nakuwa namuona Ariana Grande. I think Nandy kama anataka kuangalia watu kama role model, she should look kwa mtu kama Vanessa au Ariana Grande, kwa sababu kwanza wanavaa nguo ambayo inaendana na mwili wao. I like her beautiful hair, beautiful makeup.
Yeah.
Nadhani imeweza kumfanya ameshindwa kuona makeup nzuri kwa sababu ilikuwa inaenda kwenye viatu ambavyo vilikuwa wrong with the dress.
Yes.
And I think gauni ilivyoongezewa, that the designer high low ilivyoongezewa, imekuwa kama vile anaenda kwenye send off, like it's her night, because tumesema ni usiku wa Aslay na Nandy. No, she wanted to be a queen of the night.
Nandy, yeah. Yes.
Being a queen of the night doesn't mean unatakiwa uburuzike. Unaelewa?
Yeah, yes, yes.
Kwa I think it was a wrong choice of a dress, but beautiful makeup, beautiful lipstick, beautiful hair, but the dress ilinifanya nishindwe kusema, nilikuwa nashindwa kumuelewa, is she Nandy mdada, is she Nandy mtoto? Yani she was in between, she was lost. Yani kwa yuko kwenye mawingu. Yani siwezi kusema kwamba she's a lady or she's a girl. Kwa I think maybe anatakiwa kuchange perspective na the way anavyojicarry. She should believe kwamba ni msichana mdogo, lakini sio mtoto mdogo. Ni msichana lakini umeona tofauti iliyokuwepo?
Okay.
Yes, kwamba aende na age yake, yani afike sehemu aanze kubadilika kwamba I'm not a girl anymore.
Yes, yes, yes.
Itamfanya pia hata kwenye muziki wake ukue, watu waanze kumchukulia serious saizi. Maana sasa amekaa kama ni msichana tu ambaye anaenda studio, anajiimbia kanyimbo kake, anarudi nyumbani analala. Anatakiwa aonyeshe watu kwamba I go to the studio, I sing, I go to gym, I look for opportunity kwenda international level from the personality yake anavyoonekana in public.
Vipi kuhusu ile second dress ambao second dress alikuwa amevaa ile kama yes.
Max hajasema ni ngapi bado.
Max ngapi unampa?
I will give her 50.
Utampa 50.
Yes.
Okay. Mimi sintosema max ngapi because na moderate.
No, you supposed to say.
Yeah. Oh.
You supposed to say.
Kweli.
Okay, kama Mrs. Storm, obviously kwa look ya Nandy, I wasn't very very impressed. Sikuwa impressed sana kwa sababu nimekuwa nikimwona Nandy akitokea sehemu mbalimbali, hata akiwa na sign ubalozi wake juzi kati na kampuni fulani, nafikiri alipendeza zaidi kwa sababu yes, kwa sababu alivaa like nguo ya ndani kama kigauni ambacho kinashuka na bodi yake, afu akaweka na see-through fulani hivi, akamalizia na belt.
Kuliko, yes. She looks pretty and
Yes.
Thank you.
Dada. So either way, nafikiri pia kwenye gauni mi nafikiri labda angevaa mtu mwingine lile gauni lingeendana vizuri, ambaye amejaajaa kidogo.
Okay.
Yeah.
Alafu pia I think I'm confused kwa sababu nadhani nilimuona stylist wake kwenye red carpet.
Yeah. Yes.
I think she was the queen of the night for particular red carpet moment.
Na yes.
I like the trumpet ambayo ilikuwa kwenye mikono. I like the color of the dress. Yani alikuwa ni kama vile I'm a stylist, I know what I'm doing. So nice alikuwa, I'm sorry, naona ulikuwa umejiandaa sana wewe ukasahau client.
Alijiangalia.
Kwa I think next time ujaribu kubalance vitu vile pamoja.